Siku muhimu kwetu sisi kama klabu ya Young Africans, tukiwa tunaingia mkataba na kampuni ya usafirishaji wa ndege ambayo ni kampuni yetu ya Kitanzania ya Air Tanzania, ambayo kampuni hii wote tunaifahamu kwa ukubwa wake, imekuwa ikioperate huduma hizi za ndege kwa miaka mingi, lakini pia ndiyo kampuni kubwa hapa kwetu Tanzania, na kumekuwa kuna uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya katika kuwekeza kwenye usafiri huu wa anga unaokwenda kutoa huduma kwa Watanzania wote, lakini pia kuhakikisha ya kwamba inaiconnect nchi yetu na mataifa ya jirani ambayo sasa yameanza kunufaika na huduma hii ya Tanzania. Mkataba huu ambao leo klabu ya Young Africans inakwenda kuingia ni mkataba wa kubadilishana huduma kati ya Young Africans kutangaza brand ya Air Tanzania, lakini pia wakati huo Air Tanzania kutoa huduma kwa Young Africans katika discounted price. Sisi kama wazalendo hatuhitaji tupewe bure, Engineer Matindi. Tunahakikisha ya kwamba Young Africans inaunga mkono biashara ya Tanzania ambayo ni sehemu ya biashara ya taifa letu. Katika kufanya hivyo, hatutapata bure safari zetu, isipokuwa tutazilipia katika discounted price. Lakini kwa uzalendo wetu tukasema hatuwezi kuwa na huduma ambayo inaweza kutolewa na Air Tanzania na sisi tukakaa kimya bila kuitangaza huduma hii nzuri. So Young Africans inakwenda kutoa nafasi ya kutangaza bidhaa au huduma za Air Tanzania ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.
Kama alivyosema Engineer Hersi, hii kwetu kwa kweli ni siku muhimu. Tumekuwa na mashirikiano ambayo hayana msingi wa kisheria, nikisema kwamba tunatoa nini, imekuwa tukishirikiana zaidi, wanasema kwa face value, wanaomba tunawapa, sisi tunaomba tunapewa. Lakini kwa sasa tumeyapa sasa msingi wa kisheria, tutatoa nini, wao watatoa nini. Na kama alivyosema, uko zaidi kwenye exchange of services agreement, yani mabadilishano ya huduma kutoka kwetu na kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo msingi wake haukujengwa kwenye fedha zaidi, lakini ni majadili au mabadilishano ya bidhaa ambayo yana monetary value. Yani unaweza ukasema kwamba kama haya yasingekuwepo ningepoteza kiasi gani, na haya makubaliano kwa kuwepo ninakuwa nimesave kiasi gani. Kwa hiyo it's not a direct monetary value, lakini has a very big monetary value. Hivyo tuwashukuru sana Yanga kwa kulitambua hilo kwamba michezo hasa mpira ambao una washabiki wengi sana zinaweza zikatumika si tu kuionyesha Yanga, kuionyesha Air Tanzania, lakini kuionyesha Tanzania pia.
16 elekea Lubumbashi kupitia Lusaka. Tafadhali tunaomba kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7 kwani nyinyi ni abiria wa mwisho. Final and last boarding announcement. Air Tanzania, this is the last and final boarding announcement for any remaining passengers joining Air Tanzania flight TZ 216 to Lubumbashi via Lusaka.
Unajua, unapotumia Yanga mtu atakuwa excited kuona Yanga imekuja, maana issue ni Yanga kaja na nini Air Tanzania. What is that Air Tanzania? Is a 737 Max 9.
Kindly proceed on board now through gate number C7, the last passengers to board.
Na ubavuni imeandikwa nini? The Wings of Kilimanjaro. Na kwa upande mwingine ukiangalia ndege zetu zote zina promote mbuga za wanyama, Ruaha National Park. Kwa hiyo mtu ataanza kujiuliza Ruaha National Park, what is this? Anakwenda, unajua sasa hivi ni rahisi kupata information. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tutakuwa tume promote pia mbuga zetu za wanyama.